Naam, ndugu mtazamaji wa Yahwe TV, na hapa mbele yako mwanae kiongozi mwingine alikuwa ni MC ambaye alikuwa anaongoza tamasha hili la Mass Festival kwa mara ya kwanza hapa mjini Tabora, na yeye atatuambia anaitwa nani na anatokea wapi na anatokea katika kwaya gani. Karibu sana bwana, ndugu yangu, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Elias Chilemu, ni MC lakini ni mwanakwaya natokea Diocese ya Mpwapwa.
Diocese ya Mpwapwa mmekuja takriban kwaya ngapi?
Diocese ya Mpwapwa ni kwaya moja, na kama unavyofahamu umoja huu wa Mass Choir tumeungana kwaya moja moja kutoka kwenye diocese tano. Kwa hiyo tuko kwaya tano ambazo tumeamua kujiunga kwa pamoja ili tuweze kumtukuza Mungu. Tumeona baadhi ya watu wengine, baadhi ya kwaya mbalimbali zimekuwa zikiungana, lakini sio za Anglikana, ila sisi tukaona kama Anglikana tuwe na chombo ambacho kinawaunganisha watu. Tumeanza sisi watano, tuko kwaya ya Habari Njema kutoka Diocese ya Mpwapwa, lakini kuna kwaya ya Nuru kutoka Diocese ya Ruaha, lakini tuna kwaya ya Nuru kutoka Diocese ya Rift Valley, tuna kwaya ya Kanani kutoka pale DCT kwa maana ya Mvumi na wenyeji Teki. Kwa kweli tumefurahi sana, tumepokelewa vizuri hapa Tabora, mazingira ni mazuri, hali ya hewa ni nzuri, tumeenjoy na zoezi letu la kuimba linaendelea na shughuli yetu bado inaendelea. Sisi kazi yetu ni kumtukuza Mungu. Kwa hiyo tunawakaribisha wengine ambao bado wanatamani kuungana na sisi. Kwa kweli tunatamani tuwe wengi, ila kwa sasa tumeamua tuanze kwanza sisi kwaya tano ili tuone tunavukaje viwango vile ambavyo tunataka, kwa sababu kwaya nyingi zimekuwa na hali ya umaskini na nini, kwa hiyo zinashindwa kujiendesha. Asante sana.
Okay. Na unafikiri changamoto gani ambazo umezipata katika mara hii ya kwanza kuzindua tamasha hili?
Changamoto pengine ni ule tu ugeni kwamba sasa namna ya kulifomu tukio, unajua hatujawahi kukutana, lakini leo ndio tumekutana kama wanakwaya wote. Kwa hiyo tunaona ni bado hakuna changamoto kubwa, kwa sababu watu wenyewe ndio sisi na yale tuliyoyapanga wenyewe ndio haya tunayatekeleza. Kwa hiyo bado hatujaona, labda pengine baada ya tukio hili tunapojiandaa kwenda raundi nyingine, tunaweza tukapata picha kwa mbali kwamba nini ambacho kilifanyika vizuri kwa hapa ili tukiboreshe kwa awamu inayofuata.
Na unaweza kutuambia kama wewe MC unatarajia nini baada ya hapa kwa wadau wako ambao tukwenda kuongoza kwa sehemu nyingine tena katika upande wa tamasha lingine tena la Mass Festival?
Kazi yangu mimi ni kuwafanya watu wafurahi, lakini pia kuwafanya watu wawe active, kwa sababu wakiwa bored kwenye tukio, manake ule uwepo wa Mungu unapotea. Sasa ogopa sana unafanya kazi ya UMC kwenye madhabahu. Kuna wale wengine wanafanya kazi za UMC kwenye kumbi za starehe, kwa hiyo anaweza wakati mwingine akaanza kutumia vitu vya ajabu ajabu, lakini ni MC unafanya kazi kwenye madhabahu ya Mungu muda wote, akili yako inapaswa kuwa active, lakini unapaswa kuwa connected na Roho Mtakatifu ili ufanye kazi yako kwa uaminifu na watu waweze kufurahi na kubarikiwa. Kwa hiyo mimi najiandaa, ikitokea viongozi wangu wakaniamini tena kwa tukio linalofuata wakanipa, niko tayari kufanya kazi kwa sababu ndio kazi yangu ninayoifanya. Yeah.
Na umesema kwamba wewe umejitolea kufanya kazi. Je, unafikiri katika mchango kidogo hawawezi kukupatia maji ya kunywa ili kupoza koo wakati unazungumza kwa muda mrefu sana?
Hilo siwezi kulisemea kwa sababu viongozi wakiamua wenyewe, lakini hata hivyo si kitu cha kukifikiria sana, kwa sababu hata kwenye vikao tunavyokuwa tunaenda bado tunajitolea wenyewe. Viongozi tunalipa nauli, tumefanya vikao Iringa, tumefanya vikao Manyoni, viongozi tunalipa nauli wenyewe. Kwa hiyo bado tunajitolea, hatujafikia hatua kusema kwamba mimi niwe na matarajio. Kimsingi mimi sina matarajio yoyote kwamba kwenye kazi yangu hii labda nitalipwa. Ikitokea sawa, nisipotokea mimi niko tayari kumtumikia Mungu kwa sababu sisi ndio waanzilishi wa jambo hili. Kwa hiyo tunataka tulijenge kwanza, lifike mahali ambapo watu wengine wataliona, Tanzania italiona na kanisa Anglikana italiona, ili baadaye huko mbeleni watakaoendelea basi waweze kufanya vizuri zaidi.
Okay, basi ndugu mtazamaji wa Yahwe TV, tunamshukuru sana, tukushukuru sana ndugu yetu kwa namna ambavyo umeweza kututembeza na kutuongoza ili tutakwenda kuelekea kwenye matamasha mengine. Na kusii, endelea kuwa nasi, endelea kutufuatilia, usituache. Karibu sana na Bwana akubariki.